Mimi sijafanya hicho kitu. Na ingekuwa mimi nafanya hicho kitu, nisingeweka, yani nisingehojiwa na media yoyote ile. Ningekaa chini, ningetulia kwanza, ningesikia aibu. Ningesikia watu aibu sana. Nisingeanza onekana kwa sababu mpirani mimi naenda. Kwa sababu nahitaji watu waniamini. Nahitaji watu waniamini, wajue kwamba sio mimi. Yaani wanatrendisha jina langu lakini sio mimi. Nakuja yani najikuta nachukua dhambi za mtu ambaye nisiyemfahamu. Kwanza dada mimi simjui. Simjui kama ni wa wapi. Kwanza mfanani hata sio wa Mkambeni. Mimi mwenyewe nikasema da. Yaani hiyo video kumbe walifanya aina zote ila zote waipate hiyo video afu wanilinganishe na mimi. Yaani hapo tu mtu wa D2 au D5 zote zikisoma ndo atakayejua kwamba huyo sio mimi. Lakini
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV online, ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma kamera yupo mtu asiyejulikana. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye peji zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Ebana, ni asubuhi nyingine tena tumeweza kufuatilia jambo fulani ambalo linaendelea hapo YouTube na sehemu mbalimbali mitandao ya kijamii, lakini tumeona kwamba tuweze kumfuata dada mhusika mwenyewe mkuu ili kuweza kulonga naye kuhusiana na video ambayo imesambaa sana, imekwenda kwa kasi, lakini majibu tunayo hapa. Binti mwenyewe unamuona katika skrini za Sadi TV. Hivyo basi tumeona kwamba tuweze kupiga naye story kuhusiana na video ambayo imetrend sana mtandaoni. Bana we, tusikilize kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mambo vipi?
poa kabisa.
Mzima. Unaitwa nani?
Chidi kama Chidi.
Chidi.
Yeah.
Ya, mimi kwa jina ambalo mimi nalifahamu unaitwa kwa jina la Christina, au ndo hilo la Chidi ni la mtaani?
Hili jina la mtaani, ila jina langu kabisa ni Christina au Tina kifupi.
Kiufupi. Ndio ulopewa na baba na mama kabisa.
Kiurefu ndo kabisa.
Ya. Christina bana, mimi nilikufahamu kupitia kaka yako ambaye anajulikana kwa jina la Ezra. Maana video zenu ambazo mlikuwa mkiperform mlikuwa mkizituma sana TikTok yake, na nikawa nimekupata sana. Kweli niseme kwanza hongera.
Asante.
Haya. Hivi nitaka kujua unaishi na baba na mama?
Ndio. Naishi nao.
Ya, baba yuko wapi na mama yuko wapi sasa?
Wapo wote.
Wote wapo.
Yeah.
Na kuhusiana na shule labda unasoma?
Bado nasoma.
Uko darasa ngapi?
Mimi hapa la tatu la kikubwa.
La tatu. Ya, Christina wanavyomfahamu, aiza wewe mwenyewe jinsi ulivyo hapo na miaka mingapi hadi sasa?
Miaka yangu kweli ndio siwezi nikasema. Siwezi nikasema miaka yangu kabisa.
Unaweza ukasema.
Yeah.
Sawa, asante sana. Bana, Christina ndo huyo hapa. Basi tunataka tuweze kumuulizia kuhusiana na video ambayo imekwenda viral sana na watu wamezungumza vingi. Hivyo basi tunataka tuweze kumuulizia kuhusiana na video kama hiyo. Sasa unaweza ukatuambia nini kuhusiana na mada yetu kuu sana, ni kuhusiana na video yako ambayo wameweza kuposti kwenye channel tofauti tofauti kuhusiana na hilo swala, ndo tumeona kwamba tuweze kufuata ili kuweza kujua mengi zaidi. Unaweza ukatuambia nini kuhusiana na video kama hiyo?
Mimi cha kuweza kuambia kweli naumia sana kweli. Alafu nasikitika sana kuhusu video kwa sababu huyo ambaye aliyopost hiyo video na akatrendisha kwamba huyo ni mimi. Cha kwanza tu naomba tu Mungu tu amsamehe na anisamehe na mimi pia, kwa sababu ningefanya kitu kibaya sana mbele tungekuja kulaumiana. Ila kiukweli nataka kuwadhihirishia watu ukweli, hiyo video huyo hapo, huyo mwanamke hapo sio mimi kweli. Ni tumefanana tu. Ya duniani wapo watu wengi sana wanafanania. Wanafanana watu wengi tu, watu tofauti tofauti. Na mimi pia ninachotaka niwaambie, mimi na mwanamke hapo tunafanana ila sio mimi. Muamini hilo.
Hapo sio mimi, kwa sababu kuna vitu vingi sana hatufanani, ila kwa sura tu ndo tunafanana, ila kimwili hatufanani, kwa sababu ule pale ni mrefu, mimi ni mfupi, kandunje. Alafu tena ule pale hana dimpo kama mimi, ila mimi nina dimpo zangu za kipekee. Alafu tena ule pale hatogwi kwenye pua, ila mimi hapa natogwa kwenye pua. Mkono wa kushoto huko natogwa kwenye pua. Sasa ule pale hatogwi hata sehemu moja. Na chengine tena yule pale, mimi hapa na chale hapa kwenye kifua changu, chale tu zipo hapa. Sasa ule pale hana chale hata moja. Na chengine huyo mwanamke tena ni yani ni mkubwa mkubwa, kama ni mkubwa kwangu hivi. Mimi bado mtoto sana.
Kwa ndo kitu ambacho unaweza ukakiongea hicho.
Ndio hicho, kwa sababu watu hata hauwezi kuwaambia kwa kuambia tu mimi na yule hatufanani. Bora niwaambie vigezo, niwaambie kabisa mimi na hichi ule hana. Mimi na hichi ule hana. Ndio maana yake hivyo. Yeah.
Sawa sawa. Sasa unajisikiaje mfano ukitoka hapa afu unatoka nje ya hapa nyumbani kwenu unasikia watu wanazungumza kwamba huyo binti bana ka left group, unajisikiaje?
Kiufupi mimi najisikia vibaya. Lakini wanasemaga hivi, kwa kitu ambacho hujafanya huwezi ukaumia nacho sana. Kama umekifanya lazima uumie. Na kweli mimi sijakifanya. Sasa mimi nasikia aibu. Japokuwa watu wananiambia eti ni ule binti yule pale. Ila kuna muda nawaelewesha, hapana. Ule binti sio mimi. Mnaweza mkaangalia kitu fulani kwenye mwili wangu afu muangalie na ule kama atakuwa nacho. Ya, kuna watu baadhi baadhi nishawaelekeza na wakanielewa. Ila na nataka pia niwaeleweshe na hao ambao wananiangalia kwa sasa hivi. Waangalie hivyo vigezo ambavyo nilivyosema, afu waangalie kwenye hiyo video kama watavikuta. Wakivikuta basi waniambie ni mimi, na kama hawajavikuta basi wewe waamini kabisa sio mimi huyo kabisa.
Asante sana. Hivyo basi bana, walikuambia kwamba kama dada alivyosema, amesema kwamba yeye kuna vitu ambavyo yeye anavyo huyo binti hana, lakini tungependa sasa kujua hapo hapo kwanza kwenye vitu ambavyo umeweza kuviongea, hivi inawezekanaje sasa yule hana nani haja sijui mnahitaji hivi kutogwa, hiyo kutogwa kwanza, yeye hajatogwa alafu umetogwa, inakuwaje hapo? Labda uweze kuwaelekeza vizuri ili waweze kuelewa, maana unaweza kusema kwamba labda alikuwa kipindi hicho hajatobolewa kwenye pua, alafu siku hizi tu ndo akabidi afanye hivyo.
Hapana. Kwa sababu gani? Wanaweza kaangalia hata video zangu zote zilizotoa nani hizi video ambazo nilizotoa zote zote, wacheki tu kwenye pua wataniona natogwa kabisa. Siwezi nikaongopa eti kisa nijitie alama hapa ndo kwa sasa hivi nije niseme eti na alama muangalie, wakati zamani sina. Lakini waangalie video zangu zote zote, wazicheki tu, wanaangalia hapa kwenye pua wataona tu mimi natogwa, alafu binti atogwi kwenye pua.
Na kuhusiana na hiyo video kwanza, ushawahi kutoka hapa nje ya kambi ukaenda huko, ukaenda kwanza kukaa sehemu ambazo mazingira yapo tofauti na ile video?
Sijawahi. Kusema kweli mimi sijawahi kutoka, yani nitoke hapa Checheni niende hata Makere, sijawahi kutoka. Kwa sababu gani? Mimi bado mtoto, si mamangu hajawahi kuniruhusu nitoke hapa niende huko, hata kama kwa brand zangu hizi zote, waga naheshimu kauli ya mamangu. Hawezi na hajawahi kuniruhusu eti Chidi toka hapa wewe angalau hata ukaenjoy huko hapo Makere nini. Sijawahi kupewa hiyo ruhusa. Na chengine mimi sijawahi kumiliki simu. Yaani toka nizaliwe sijawahi kumiliki simu. Kwa sababu mimi umri wangu bado haujaruhusu mimi kuwa na simu. Sasa hiyo video nimeshoot kwa simu ya nani? Nimemwomba nani simu? Shida hiyo. Na mimi nishawahi kutoka hapa na nani? Haswa bila ruhusa ya mama, mimi nitatoka hapa kwa ruhusa ya nani? Yaani mimi hapa kuna vitu mimi hapa huwaga nazuilika na huwaga na viheshimu kabisa.
Sasa baada ya hiyo video ikiwa imeshapostiwa hivyo, familia yako baada ya wenyewe kuwa wameiona, walichukua maamuzi gani? Aidha sasa hivi wamechukua uamuzi gani kuhusiana na hiyo video?
Wao kweli yani wao kuiona tu. Kwanza mimi ndio nilikuwa kwanza kuiona. Dadangu kwanza ndo alikuwa akisikia sikia eti oh, kuna video, wanamshota shota vidole. Sasa dadangu akakaa chini akatulia. Si ndo wakampigia simu ya Mary na nifungua data mwanetu. Akasema hakuna nini, mimi sina nani, sina bando. Wewe nitakutumia hela sasa hivi, wewe uingie tu na nini. Si ndo akasema poa, acha basi niingie. Akaingia kuingia kukuta hiyo mada. Kwanza watu wenyewe walikuwa hawana uhakika. Kwanza huyo ambaye aliyotrendisha hivyo, kwanza mwenyewe alikuwa hana uhakika, hajui hata kutofautisha kwamba anamuongelea nani na anataka kumshusha nani brand yake. Kabla ya mimi kuanza kutajiwa eti ni mimi, walikuwa kwanza wanamtaja dadangu. Eti yo tulijua tu ile picha ya nyonyo jinsi ulivyoposti titi wazi, tulijua tu na video itakuwepo. Sasa dadangu akawa anashangaa, ala, sasa nyie mnanisema ni mimi wakati so mimi. Kwanza hii sura hapa inafanania hata mdogo wangu, lakini huyu hapa so yeye, kwa sababu mimi namjua mdogo wangu. Yaani hata akisema eti ashuti video anaziba, anafunga uso wake hivi.
Anaweza kujua.
Naweza tu nikamjua kwenye mwili wake na ukariri vizuri tu. Hata mamangu ananikariri vizuri, hata niseme eti niwe navaa mask, mama kama ndo anasemaga maski, ehe hivyo. Nini nikivaa hata ndo nijishuti nini na nini, lazima atanijua kwa sababu yule ni mzazi wangu na nimeishi nao na ananijua vizuri na ananitambua kabisa. Yeah.
Sawa sawa. Sasa kuna mtu ambaye labda mlikuwa mnajua kwamba yeye ndo ameposti hiyo video?
Kuna watu tofauti tofauti tunawafahamu, ila kwa majina naweza nisijue. Ila na kuna kaka mmoja hivi wa Marekani, jina lake tu nimemsahau, nimeisahau kidogo. Na kuna mwingine hivi brother hivi wa sijui ndo Justin ule pale.
Yule photographer.
Yeah, ule pale alikuwa mtu wangu sana, na usichokijua sasa, yani mtu akiwa sio kila mtu ambaye anayekufagilia ndo anakupenda. Sasa nimelijua hilo. Alikuwa ni mtu wangu sana, nini ananichekesha nini. Lakini nikashangaa yeye ndo anatrendisha, sijui hapa ni mdogo wake Mary de kajiachia mwanetu sijui nini na nini. Hii nilishangaa.
Hapo hapo kwanza. Labda ishawahi kutokeaga yeye akawa amekuja tu hapa nyumbani, bana, mimi nakutaka Christina, nataka tuwe na mahusiano. Sasa baada ya huo umekataa ndo akabidi afanye hivyo.
Hapana. Haijawahi kutokea. Kwanza alikuwa tu boda yetu sana. Anatubeba nini tukienda mpirani, tukienda kuna nili huko sehemu mbalimbali, hata tukienda kushuti video zetu huko location anatuchukua hivyo. Na lakini jinsi alivyoposti hivyo, ila niliumia sana kidogo, niliumia kiasi kwa sababu yani wanatrendisha jina langu lakini sio mimi. Nakuja yani najikuta nachukua dhambi za mtu ambaye nisiyemfahamu. Kwanza dada mimi simjui kama ni wa wapi. Kwanza mfanani hata sio wa Mkambeni. Asante Mungu. Nashukuru hata nimeokolewa, kumbe tunafanania. Na utakuta anaweza akafanya vitu vingine kuzidi hapo, mimi nikaja kuingia kwenye shida. Nachoomba sana, kama atanisikia, kama ataniona huko alipo, nachoomba sana tu asizidi kufanya hivyo, kwa sababu akifanya hivyo watu tu watanichukulia ni mimi. Hawatajua eti sio mimi, watajua tu ni mimi tena kajiachia huyo. Hata nikiwaaminisha watu leo tena ikitokea huyo dada tena anafanya hivyo, watu tena watanitupia mimi macho. Nachomuomba tu asifanye hivyo, kwa sababu ataniweka mimi kwenye shida. Na chingine nitakachoambia watu, mimi sijafanya hicho kitu. Na ingekuwa eti mimi nafanya hicho kitu, nisingeweka, yani nisingehojiwa na media yoyote ile. Ningekaa chini, ningetulia kwanza, ningesikia aibu. Ningesikia watu aibu sana. Nisingeanza onekana. Kwa sababu mpirani mimi naenda. Kwa sababu nahitaji watu waniamini. Nahitaji watu waniamini, wajue kwamba sio mimi.
Unajua kuna watu wengine ambao labda wanaweza wakawa wameona hiyo video na wakashindwa kuamini kwamba yule ambaye amefanya kitu kama hicho sio wewe, unaona? Na baadaye wakawa wanakuona mtaani labda unajua kila mtu na uelewa wake. Anaweza akasema kwamba labda ule binti ni yeye lakini hana aibu. Wewe unaweza ukasemaje?
Hapana. Kwa sababu ukicheki watu wote ambao washawahi kujitupa, wake kwanza wanatulia kama yani muda wa miezi, mwezi mmoja, miezi miwili mitatu. Unakuta hata wanatoka mkambini wanasafiri kidogo eti wapotezee mambo. Ila sasa huyo sio mimi. Sasa mimi natokaje? Najisikiaje vibaya? Ile yani mimi najisikia vibaya kwa sababu gani? Wananitrendisha kwamba ni mimi. Hicho tu ndo nachojisikia vibaya. Ya kwamba watu hawanijui vizuri, hawanitambui. Ndio hivyo.
Yeah. Hapo nyuma Christina, ulikuwa ni mtu wa aina gani? Baada ya wewe kuwa unaishi na baba na mama, labda huwa ni mtu ambao unapenda dini au ni ndo ile haupendi hata kwenda hata kanisa?
Kanisani? Kanisani mimi naenda.
Unashiriki kwenye kanisa gani?
Kanisa Roman Catholic.
Katoliki. Unashiriki kila weekend?
Sio kila wiki, kuna wiki zingine wiki zangu nasikia zangu.
Unajaa. Bana, ya tupo na Christina hapa tunapiga naye story kuhusiana na video ambayo imetrend sana huko mtandaoni. Hivyo basi tumeona kwamba tuweze kumsikiliza na yeye kwanza maoni yake, aidha majibu yake ambayo anaweza kutuambia. Na hivyo jinsi alivyoongea kwamba sio yeye na vigezo vyenyewe amevitoa, ni kwamba yule ambaye ameposti kitu kama hicho ajijue na mpango wake, japo watu wanafanana. Hata mimi mwenyewe nishawahi kutana na mtu ambaye nafanana naye akawa yani nafanana naye, ila kuna vigezo, aidha kuna vitu ambavyo labda unaweza kusema hivi ndo tuna utofauti, kitu kama hicho yani. Na mwisho wa siku nikakutana na mtu mwingine akawa ameniambia kwamba bana brother, mimi nakudai, unaona? Mimi nakudai kufuatana na kitu ambacho tuliwahi kuuziana. Nikamwambia hamna bana, labda kuna mtu mwingine ambaye alifanya kitu kama hicho ambaye anafanana na mimi. Na mwisho wa siku tulivyokuja kufuatilia tukaja kukuta kwamba sio mimi, unaona? Kitu kama hicho huwa kipo. Na basi msipeleke taarifa za uongo ambazo sio za kweli. Kama jinsi alivyoongea hapa, basi muweze kufuatilia ili kuweza kujua kati ya huyo hapa na yule, je, yupi ambaye ni mhusika mkuu? Yeye bana kwenye pua lake amejitoboa kidogo, lakini yule binti ambaye ameposti video kama hiyo hajajitoboa. Hivyo basi amesema kwamba kuna vitu vingi ambavyo labda wapo tofauti. Yeye ni mfupi, yule pale ni mrefu. Kama ushawahi kuiangalia hiyo video basi uwe na majibu ya kwako mwenyewe. Sasa unaweza kawaambia nini kwa wale ambao huwa wanafanya tabia kama hizo za kujiposti? Aidha kitu gani ambacho huwa ni kinakuwa ni kishawishi sana hadi mabinti kuwa wanaingia kwenye tabia kama hizo za kuposti miili yao?
Mimi siwezi nikajua kwa sababu mimi sijawahi kujipost. Na mimi hayo mawazo sinaga kabisa katika maisha yangu. Naishigi kiuni kisera kwa sababu ya kujilinda mimi mwenyewe. Ila kuna watu wanataka kuniharibia kutokana na hiyo video. Ila nashukuru Mungu tu nipo na ninavumilia yote. Ila mimi siwezi nikajua kwamba nini kinawafanya watu washawishike kujiposti au kujishoot afu watumie watu wao. Watumie watu wao. Mimi siwezi nikajua. Ila kwa mtazamo wangu nachodhani, ila mimi sijui. Nadhani tu kama ni hivyo, ila inawezekana sio hivyo. Huenda ni pesa labda.
Pesa. Yaani kishawishi kikubwa inakuwa ni pesa.
Huenda
Sasa hivi jinsi unavyoona watu wengine wanavyofanya kitu kama hicho, kwako wewe unaweza ukawashauri kitu gani?
kuwashauri. Nachotaka kuwashauri, kwa sababu dunia sasa hivi ishakuwa kila mtu anatafuta hela. Sio cha mwanaume cha mwanamke, kila mtu anadili na hela. Kwa sababu gani? Hataki kila mtu hataki apende aonekane wa chini.
Nataka kila mtu sijui brand wanaichukuliaje. Yaani kila mtu anataka aonekane mimi ni brand kubwa. Ndo kama hivyo yani.
Yeah. Licha ya hivyo sasa, ni kitu gani ambacho labda tunatakiwa tukifanye ili kuweza kutokomeza tabia kama hizi? Yaani tufanye kitu gani sisi binadamu ambao tunaishi na msimu aidha kipindi hichi cha simu kuwa nyingi, mabinti wengi unakuta anakuwa na simu kabla hata miaka yake. Yaani kitu gani ambacho tunaweza kukifanya hiyo ili iwe ni funzo basi hata kwa wale wengine ambao labda wanaweza kachukua maamuzi kama hayo ya ku left group.
Unajua nini? Kwanza ni kuheshimu kauli ya mama yako. Kwa sababu kama mimi hapa mamangu aliniambia eti yani mimi sijaeneza umri. Ingalikuwa simu naweza nikaipata muda wote. Yaani mwenyewe anaweza kaninunulia simu. Ila yani sijaeneza hata vigezo vya kuwa na simu kwa sababu mimi sijawa mkubwa. Nikimiliki simu jinsi nilivyokuwa mdogo mimi hivi, kadogo nini, afu nije nimiliki simu, najikuta akili yangu yote haito focus tena kuna masomo. Hata kama nitaenda shule nitakuwa nawaza tu ni kwa sikia njaa, sijui nimpigie nani, ni na nini, ni ile chakula nitumie hata
5,000.
5,000, sijui nakosa bando, nakosa nini. Hivyo yote hivyo utakuwa na viwaza, utakuwa tena nawaza sijui focus na masomo, focus na vitu vingine.
Kweli yani.
Unakoza tu simu kidogo upigie nani, sijui nitoke nini. Hayo yote mambo utakuwa nawaza wewe, masomo utaachana nayo. Yaani mdogo mdogo tu masomo utakuwa na kushinda.
Yeah. Na hapo hapo sasa, kitu gani ambacho kinakuwa ni ushawishi sana kwa mabinti hadi kuchukua mimba mapema?
Ushawishi ni kupenda sana.
Kupenda sana.
Afu mnapenda bila hata yani kuwa na vigezo na huyu mtu nampenda kwa nini? Yaani unajikuta tu nimemzimikia ule kaka kisa anavaa nini, afu siku hizi du wakaka anajua kushawishi, wanavaa mavazi nini, yani wanavaa vitu ambavyo yani mabinti wenyewe tu akiangalia anasema ule pale ni vitu vyangu kabisa, yani kavalia vitu vyangu. Unajikuta unazidi tu kuingia kwenye vitu ambavyo wewe mwenyewe ulikuwa hata haufikirii.
Hivyo Christina, ushawahi kuwa na mahusiano na mtu?
Hapana.
Hapana. Sasa unatarajia lini kuwa na mahusiano?
Sijui na mpango. Kwa sababu mimi siwezi nikayawaza kwa sababu mimi bado mtoto. Sasa mimi nawazaje wakati mimi bado mtoto? Nikieneza umri labda yote nitakuwa nikiyasema, oh, sijui mimi na mpenzi wangu anaitwa fulani, lakini mimi sijaeneza umri, bado mtoto sana. Kwa hiyo mambo bado sana.
Basi sawa, waambie watu ambao huwa wanakufuatilia kwenye peji zako kule za TikTok, WhatsApp na Instagram na sehemu zingine tofauti tofauti ambao huwa wanakufuatilia wewe kama Christina, wanaitwa Datina. Hivyo basi uweze kuwaambia mashabiki zako bana wasivunjike moyo kufuatana na hii video, pia uweze kuwashauri kitu ili waweze kuendelea kukufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Nachoomba tu waniamini, waweke kwanza imani kwangu. Kwa sababu gani? Unajua watu wa Checheni wakipewa kitu na watu wa Marekani. Kwanza hiyo video hiyo ni ya zamani. Chengine hicho nilikuwa nishasahau. Hiyo video kwanza ni ya zamani sana. Kuna mtu ambaye alikuwa nayo, ni mtu jirani tu hapo, ila sisi nikamtaja jina. Alikuwa nayo na yeye ndo alikuwa kwanza kunionyesha. Yaani hiyo video kutrendi tu, yeye ndo alikuwa kwanza kunionyesha, akasema wewe, watu wanasema eti wewe ndio huyo hapa, ila hii video hapa ni ya zamani, nilikuwaga nayo toka kitambo na nakuwaga nayo hadi sasa hivi. Yaani nilijua ni hifadhi kwa sababu nilikuwaga nayo toka zamani yani.
Yeah.
Mimi mwenyewe nikasema da, yaani hiyo video kumbe walifanya aina zote ila zote waipate hiyo video afu wanilinganishe na mimi. Yaani hapo tu mtu wa D2 au D5 zote zikisoma ndo atakayejua kwamba huyo sio mimi. Lakini wale ambao wanatumia D1 nini wakija hawezi akaelewa.
Hawezi kuelewa.
Wakifika tu wanacheki mwenyewe huyu.
Ila inabidi wacheki kwa umakini, afu waangalie ule binti, je, ametoka kwenye pua? Ule binti je, ana chale hapa hapa kifuani? Ule binti ni mfupi? Ule binti ni mnene? Kwa sababu mimi hapa nishaanza kuwa mnene, mimi ni mnene.
Na ule mwembamba.
Ule pale ni mwembamba hivi. Waangalie hivyo, afu waangalie je, ule binti ana madimpo kama Chidi?
Au vyovyote vilikutokea kabla hujatuma hiyo?
Wewe ushaga kuona mtu ana dimpo zamani afu aje kuwa na dimpo, hiyo hapo itakuwa teknolojia ya aina gani?
Na sasa hivi anakuwa nayo. Alafu kwa nini unapenda sana kuongea kiuniuni?
Ndio maisha yangu nilivyojijengea.
Asante sana. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani tukiwa tunapiga story na dada yetu ambaye ni Christina hapa hapa Diwani kuhusiana na video ambayo imetrend sana mtandaoni. Hivyo basi ukweli ni kama huu ambao ameweza kukuambia kwamba sio yeye, unaona, na usimpelekee taarifa ambazo sio za kweli. Na ukiangalia video yenyewe kuna vitu ambavyo labda ubinti nimekuja kuvigundua hapa havipo. Basi na wewe uweze kuchunguza kuangalia hii video kuanzia mwanzo hadi mwisho, pia uweze kuangalia kucomplain kuanzia ile video na hii hapa, yupi ambaye atakuwa ni mhusika. Lakini kwa sisi ambao tumeweza zaidi ya watu kufanyiana figisu tu kwamba tunataka tumweze kumharibia ule binti kuhusiana na kazi yake ambayo huwa anaifanya siku zote. Bana Mwenyezi Mungu bana akamjalia kipaji cha kucheza, na hivyo katika kucheza inamuingizia kipato, japo aachi shule, anaendelea na shule yake, pia anamzingatia sana Mungu pamoja na mama yake. Hivyo tulianza kupiga naye story kuanzia mwanzo hadi mwisho, na hivyo uweze kutufuatilia sisi kama Sadi TV kwa hicho ambacho tuliweza kukuletea kwa siku ya leo. Hivyo bwana. Na mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official kutoka hapo hapa Sadi TV. Nyuma ya kamera ni mtu asiyejulikana. Hivyo basi tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.